إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. لقد أثنى الله تعالى في كتابه على رسوله ونبيه إبراهيم عليه السلام بصفات عظيمة، فهو من أولي العزم من الرسل وخليل الله، وهو قدوة لمن بعده، مقيما وملازما عبادة ربه، شاكرا ذاكرا لربه وآلائه ونعمه. فقد كان على التوحيد ومات على التوحيد ودعا إلى التوحيد، برأه الله تعالى من الشرك ونزعه من دعوة غير الله تعالى. قال الله تعالى: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, laqad athna Allah ta'ala fi kitabihi, kwa hakika Allah amemsifu katika kitabu chake, ala rasulihi wa nabiyihi Ibrahim alayhi salam, mtume wake na nabii wake Ibrahim alayhi salam, bisifatin adhima, kwa sifa tukufu. Fahuwa min ulil azmi min ar-rusul, yeye ni miongoni mwa mitume waliopata dhiki na tabu zaidi katika da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khalilullah, na ni kipenzi wa Allah. Wa huwa qudwatun liman ba'dahu, na yeye ni kiigizo chema na riwaza njema kwa wale waliokuja baada yake. Muqiman wa mulaziman ibadata rabbih, ni mwenye kusimamisha na kujilazimu na ibada ya Mola wake. Shakiran dhakiran li rabbih wa alaihi wa ni'amihi, ni mwenye kumshukuru na kumdhukuru Mola wake kwa neema zake. Faqad kana ala tauhid, kwa hakika aliishi juu ya tauhid. Wa mata ala tauhid, na akafa juu ya tauhid. Wadaa ila tauhid, Na akalingania kwenye tauhid, baraahu Allah ta'ala min ash-shirk, Allah amemtakasa yeye kutokamana na ushirikina. Wanazzahahu min da'wati ghairi Allah ta'ala, na Allah akamtakasa yeye kutokamana na kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, asema Allah aliyetukuka, inna Ibrahima kana ummatan, hakika Ibrahim alikuwa ni imam, kiongozi wa kuigwa, qanitan lillahi, nyenyekevu kwa Allah, hanifan, aliyekhalisika, aliyekuwa mwongofu, walam yakum minal mushrikin, na wala hakuwa ni miongoni mwa washirikina. Shakiran lian'amihi, alikuwa ni mwenye kushukuru neema za Allah. Ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim, akamchagua na akamuongoza katika njia iliyonyoka. Wa atainahu fid dunya hasana, na tukampa wema katika dunia. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na hakika yeye akhira atakuwa ni miongoni mwa waja wema. Walamma dhakara Allah ta'ala hadhihi sifati aljalila, na alipozitaja Allah subhanahu wa ta'ala sifa hizi tukufu, wal khisal alhamida, na sifa za kuhimidiwa, wa min ahammiha da'watuhu litawhid, na sifa muhimu zaidi ni ulinganizi wake kwenye tauhid, wa bu'duhu 'ani shirk, na kuwa mbali kwake na ushirikina. Amara Allah ta'ala nabiyana, Allah akamwamrisha nabii wetu baada dhalik, baada ya kumtajia sifa hizi alizokuwa nazo Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, thumma awhayna ilayka, kisha tukakufunulia wewe Muhammad, anittabi' millata Ibrahim hanifa, kuwa ufate milla ya Ibrahim aliyekhalisika, aliyekuwa mwongofu, wama kana minal mushrikin, na wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Wa amara Allah ta'ala kadhalik, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha umma wote bittiba'i millata Ibrahim alayhi salam, kufuata milla ya Ibrahim alayhi salam, kama fi qawlihi, kama ilivyokuja katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam, qul sadaqa Allah, sema Allah amesema kweli, fattabi'u millata Ibrahim hanifa, basi nyote fateni milla ya Ibrahim aliyekhalisika, aliyekuwa mwongofu, wama kana minal mushrikin, na wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Wa athna ala man ittaba'a millatahu, na vile vile Allah amemsifia yoyote yule ambaye atakayeifuata mila yake, yani mila ya Ibrahim alayhi salam. Faqal, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman ahsanu dinan, na ni nani aliye bora kwa dini, mimman aslama wajhahu lillah, kuliko yule aliyeuelekeza uso wake kwa Allah, wa huwa muhsin, naye ni mwema, wattaba'a millata Ibrahim hanifa, na akafata milla ya Ibrahim aliyekhalisika, aliyekuwa mwongofu. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Allah amemfanya Ibrahim kuwa kipenzi chake. Ndugu zangu katika iman, tunaona ya kwamba yule ambaye atakayejilazimu na mila ya Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala amemsifia Kwamba ndiyo aliyekuwa na dini bora, kwa sababu mila ya Ibrahim alayhi salam ndiyo tauhid na ndiyo Uislamu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واتبع أثره إلى يوم الدين. أما بعد، وهي الملة التي هدى الله لها نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم، كما قال سبحانه وتعالى: قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Ndugu zangu katika iman, ndiyo mila ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuongoza nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake baada yake kufuata mila hii, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala: qul, amuamrisha mtume wake sema, innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, hakika yangu mimi Mola wangu ameniongoza kwenye njia iliyonyoka, dinan qiyaman, dini ya sawa kabisa, millata Ibrahim hanifa, milla ya Ibrahim aliyekuwa mwongofu aliyekhalisika, wama kana minal mushrikin, na wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Qul, sema ewe Muhammad, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sema ewe Muhammad, inna salati, hakika ya sala yangu, wa nusuki, na ibada zangu, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, yote hayo ni kwa ajili ya Allah Mola mlezi wa ulimwengu. La sharika lah, hana mshirika wake. Wa bidhalika umirtu, na kwa haya nimeamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni wa mwanzo wa kujisalimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala atangaze na aseme, awaambie umma wake, qul inna salati wa nusuki, sema hakika ya sala yangu na ibada zangu zote, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, yote hayo ni kwa ajili ya Allah Mola mlezi wa ulimwengu. La sharika lah, hana mshirika wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote niliyoyataja. Wa bidhalika umirt, na kwa hilo nimeamrishwa. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa juu ya kufuata hii mila, na ameamrishwa juu ya tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. La sharika lah, hana mshirika wake. Wa bidhalika umirt, na kwa hilo nimeamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, na hakika mimi ndiyo wa mwanzo wa kujisalimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambaye ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na akajisalimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wapenzi Waislamu, Waqad kana nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, yuallimu ashabahu, akiwafundisha masahaba wake, hina yusbihu wa hina yumsu, wakati wanapopambaukiwa asubuhi au kunapokutwa jioni, an yaqulu, wawe ni wenye kusema, asbahna ala fitrati alislam wa ala kalimati al-ikhlas wa sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa millati abina Ibrahim hanifan musliman wama kana min al-mushrikin. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha masahaba waseme na umma wake kwa ujumla, wanapopambaukiwa asubuhi na kunapokutwa jioni, waseme maneno haya: asbahna ala fitrati alislam, tumepambaukiwa tukiwa katika umbile la Uislamu, wa ala kalimati al-ikhlas, na tukiwa juu ya kilma cha ikhlas, yani tauhid, wa sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tukiwa katika sunna ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima, na tukiwa juu ya mila ya baba yetu Ibrahim aliyekuwa Muislamu, aliyekhalisika na Muislamu, wama kana minal mushrikin, na wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Ndugu zangu, dhikri hii Muislamu atakiwa kuitaja na kuikumbuka kila asubuhi na jioni, ili kwa ajili ya kujikumbusha juu ya hii milla adhima, milla ya baba yetu Ibrahim alayhi salam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bima 'allamtana wa an yazidna 'ilma. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.